Halo, Angoo, habari yako?
Safi sana Kibet, unasemaje?
Nasikia mnateta sana mpaka mnaenda maandamano Bungoma yote, Kimilili, Moi's Bridge na huko Tongareni, muna gather around mnapiga kijana yetu.
Unajua Kibet, acha nikwambie kitu moja. Sisi tuko na upaya lakini self esteem ndio iko high. Tunaweka maandamano kwa sababu uchumi inaharibika. Uchumi ni mosa kabisa kama mchuzi kafiri yenye imekaa siku 5 chini ya kitanda. Hmm? Kwani mtakuwa mnatutishia hapa ni tuko na nguvu?
Nilitaka kuambia kwamba hizo ni vita ambazo mnapigana na hewa, hamwezi mkashinda Ruto.
Unajua hii struggle ni noma sana, inashinda la Mau Mau. Kibet, ngoja utaona tu. Mwalimu mama tulimtandika kwa social media, sasa amenyamaza. Kuna kitu anaweza fanya akishika simu yake akitaka kuingia TikTok inakuwa ni ngumu kwa sababu anakumbuka tulimchapa kuna maneno. Hii vita bado tunakuja Kibet. Unasikia?
Ruto ni kijana yetu, tunakufa na yeye na sisi ndio serikali.
Yes.
Unajua mnanishangaza sana, mnasema ya kwamba ati mnapeleka fitina huku baada ya kusema mwalimu wa maths mpaka mkaanza kutusengenya sisi. Hamjachoka na mwalimu wa maths, mnaanza kutusengenya sisi kwa kusema ya kwamba ati sisi ambao tulipigia kura Ruto kura ati ndio tunaumia sana kushinda nyinyi. Unajua mnajidanganya hapo. Unajua damu ni nzito kuliko maji. Eh. Unajua hapo wakati tulikuwa Cheboiboi tulikuwa na Ruto tukisema darasa moja. Yeye alikuwa okay, si darasa moja, yani shule moja. Ruto alikuwa class 8, mimi nilikuwa class 5. Na tulikuwa tunakula mandazi pamoja, weekend tukienda kuona movie ya Jackie Chan pamoja.
Kuona movie ya Jackie Chan inakutanaje na uchumi ya Kenya? Unajua unaongea ongea polepole hapo, unaongea upuzi. Uko na upaka piri sana Kibet.
My point inakuja hivi ya kwamba mimi sitaki muendelee kuongelea Ruto vibaya.
Kuongelea Ruto tuendelea kuongea papa. Papa ndo tunaanza hii maandamano. Ndo tunaanza kwa maandamano.
Unajua mkiendelea kuongelea Ruto vibaya, sasa tutakataa kuuza maziwa, mkule ugali peke yake wanyonge na sukuma yenye mmeweka supu.
Unajua Kibet, unatuchomea kwa filamu, unatuchomea picha.
Kuna wakati nilikuwa Kimilili nikaambiwa ya kwamba Kimilili mzazi anachukua sukuma ya shilingi 10 alafu anaweka maji jagi moja juu watoto ni tisa ndio supu iweze ikawatosha.
Uliambia kuna nani ananunua kwa sukuma ya 10 alafu anaweka nini maji chako moja ndio watoto watoseke na supu. Unajua Kibet, unaelekea hapo siku nzuri.
Msijaribu tafadhali, msiongelee Ruto tafadhali. Mupee muda na Kenya itakuwa sawa. Kenya itakuwa sawa kabisa na tuendelee na business ya maziwa na ugali. Lakini mkiendelea kutuongelea na kusengenya kijana yetu, tutakataa kusambaza maziwa Kenya hii. Hii. Hii, na isitoshe tutaongeza mahari ya wasichana wetu wa Kipsigis wa Kalenjin kila mahali huku kwetu, na mtashindwa kuchukua watoto wetu kwa sababu mtashindwa na kuleta mang'ombe kwa sababu ya idadi yenye tutatoa.
Mkiweka kwa mahari ipande pe juu tutorokako na wasichana wenu. Tutorokako na wasichana wenu Kibet.
Unajua Angoo, mimi ningependa tuweze kukaa vizuri Kenya hii, lakini mwache kusengenya Ruto.
Wewe kwanza wewe ulipiga kura hapa, hujapiga kura na unajifanya hapo unaongelea kwa jamaa.
Hata kama hajui mimi si kupiga kura, bado ni kijana yetu. Ama nimejiseti na iko kwa YouTube wananiona.